Kila anapoita sisikii sauti ya shujaa wala sura yake kuiona inatokea. Tutafanyaje tumpate shujaa?
Ni kweli nina uwezo. Naomba tuongozane turudi.
Ndio mkuu. Tumetafuta kote huko, hatukuona chochote kile.
Hatuna haja kupoteza muda. Naomba tuongozane wote tupitie kwa mkuu wa mila. Sawa. Ili tuongozane naye kwenda kwa mkuru.
Ndio.
Tumwambie shujaa tumempata. Sawa?
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Zumbe!
Labda kuna mdodo.
Vipi? Mmemwona?
Tujamuona Zumbe. Tumezunguka katika vichaka vyote na pembezoni mwa ule mto, lakini hatujamuona mtu.
Mmeangalia vizuri?
Tumeangalia vizuri, ila tumebahatika kupata mtandio na hichi chungu.
Oh! Maskini mwanangu.
Chifu mwangu, kuna nini?
Msekwa hawajamuona.
Eh?
Wamebahatika kurudi na hivi vitu.
Oh, maskini mwanangu.
Mkero.
Na Zumbe.
Sasa hili swala ni gumu sana. Na watuma mwende kwa mzee wa mila mkamlete mguu kwa mguu. Sawa?
Sawa Zumbe.
Haya, kazi haraka sana.
Zumbe!
Labda kuna mdodo.
Sasa umesikia? Subiri kupasulie tunda hili ili ule. Umesikia? Umechoka? Ndio chakula chetu hichi huko porini. Hakuna chakula zaidi ya matunda. Umesikia? Kwa hiyo kula eh. Kwa hiyo twende. Sio ushapumua.
Zumbe!
Labda kuna mdodo.
Heshima yako mama.
Nashukuru. Mna shida gani?
Mzee wa mila tumemkuta.
Mmemkuta.
Tunamwomba mara moja.
Sawa.
Zumbe!
Lamsa mkuna mdodo.
Heshima yako mzee wa mila.
Nashukuru. Kuna shida gani?
Samahani sana mzee wa mila. Tupo chini ya himaya yako. Zumbe anakuomba nyumbani mara moja.
Kuna shida gani?
Hatujui.
Mke wangu. Chifu ananiita. Ngoja niende nikamsikie.
Zumbe!
Lamsa mkuna mdodo.
Chandala.
Nipo mkuru.
Hebu na wenzako nifuatieni mzee wa mila.
Sawa mkuru. Mpamba.
Naam.
Sauti.
Naam.
Mfuateni.
Mkero?
Ndio Zumbe.
Wewe utabaki unatulinda hapa, lakini mliobaki wote naomba mnipishe kidogo na maongezi na mzee wa mila.
Ndio mkuu.
Sawa eh?
Ndio mkuu.
Mzee wa mila.
Naam chifu.
Nimekuita hapa barazani kwangu. Kijana wangu amepotea kwa utatanishi. Bi Mwenda kama kawaida yake amewatuma vijana wake 7 kwenda kuchota maji. Katika hao vijana 7 akiwemo na mwanangu Msekwa. Wale 6 wamerudi, lakini kijana wangu hakurudi. Nilichoambulia kuona kwa macho yangu ni mtungi na mtandio. Mkuu wa mila, inasikitisha sana. Sasa wewe ndio mzee ninayekutegemea sana katika hii himaya, mzee ambaye mwenye upeo wa mbali sana, unanitabiriaga hata mambo yangu ya usoni, ili nije nikueleze hilo tatizo ujue unanisaidiaje. Huo ndo mwito wangu mzee wa mila.
Kwanza chifu, nakupa pole.
Asante sana.
Pia naomba unipe ruksa nikaangalie eneo la tukio.
Sawa sawa. Sawa sawa. Utakwenda kuliona eneo la tukio, lakini sio peke yako. Itabidi ufuatane na maaskari watatu uende ukaone hilo tukio.
Sawa chifu.
Eh?
Sawa chifu.
Haya, asante sana, nashukuru.
Mkuru! Mkuru, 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 mkuru. Mama, na shida na mkuu wa mila.
Katoka.
Kaenda wapi?
Afadhali huyu anakuja.
Mkuru! Mkuru, mkuru, mkuru. Mkuru! Mkuru, mkuru. Ndodo kala hasi. Mkuu wa mila, tuna shida na wewe kutoka kwa mkuru.
Shida gani?
Anakuhitaji.
Kuna nini?
Sijui. Mkuru! Mkuru, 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 mkuru.
Nimetikia wito wako mkuru.
Nashukuru mzee wa mila. Nimeletewa taarifa kutoka jandoni. Vijana wameenda mtoni. Wako wanne, wamerudi watatu. Mmoja hayupo tena, mwanangu shujaa. Kabaki wapi? Ah! Hey. Hey.
Pole mkulu.
Ah!
Pole mkulu.
Sikia mzee wa mila. Ndani ya himaya hii yangu kuna wachawi sasa.
Najua wapo wachawi waliomfisha shujaa wangu, shujaa.
Usifike mbali. Usifike mbali namna hii mkulu. Haya mambo niachie mimi, nitafanya kazi mzee wa mila. Basi usiende mbali sana mkulu. Usiende mbali sana mkulu. Niachie mimi mambo haya nitashughulikia.
Sawa, nimekuelewa, nakuruhusu.
Twende zetu.
Nimechoka, baridi, mvua hiyo, sasa tunaenda wapi?
Ni kweli kuna baridi pia kuna mvua, lakini sasa usichoke. Kwani tunakaribia kufika hivi sasa. Umesikia? Twende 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 twende. Unajua tuko porini hapo, sehemu ni mbaya.
Vipi, umeumia?
Hamna, sijaumia.
Inuka, twende, twende, twende.
Mseko, sina kutosha huo. Eh? Njoo tusikia tena. Eh? Ah, furahia basi.